Nitakuwa na mgeni na natamani niwe na kitu cha kumtayarishia mgeni wangu. Ninatamani mgeni wangu akae mahali ambapo, samahani, nitawasogezea kidogo maarifa yenu. Ninatamani mgeni wangu aweze kukaa mahali atakapoonekana namwekea nini. Huyo mgeni atakayekuja nitamwekea na seti hii ya DVD. Simfahamu, asikimbie kwa sababu kuna seti ya DVD, lakini natamani nimtayarishie kitu katika mfululizo wa yale masomo yetu yale tuliyosema kwamba unaweza ukaishi kwa kula mboga za kondeni, unaweza ukaishi pasi na moto, na kwa kufanya hivyo unarekebisha mambo mengi na mifumo mingi. Leo ninamtayarishia mkiwa mnaona mahindi mabichi, na katika mahindi mabichi hayo nitatengeneza maziwa. Ninaweza nikaamua kuchuja au ninaweza nikaamua nisichuje, lakini kwa sababu nimeita maziwa na tunajua kwamba maziwa kawaida hayana particle, ninachanganya na karanga mbichi, jamii ya hii ni nazi, na nitakapotengeneza hivi nitatoa maziwa kwanza, maziwa ya mahindi. Lakini hivi tunavyozungumza, naomba ufahamu kwamba kwenye masupermarket yetu hapa nchini Tanzania tuko na maziwa, yani kabisa maziwa ya mahindi yako kwenye mapaketi, yanauzwa hivyo hivyo kama maziwa ya mahindi. Nitakwambia kitu kimoja, tumezungumza mboga za kondeni, leo nataka kuweka giligilani kidogo tu, kwa sababu na yenyewe pia ni dawa. Na nikifanya hivyo nitafanya kile ambacho blender inafanya vizuri sana, alafu nitaanzia hapo. Ninapotengeneza haya maziwa, ninazingatia kwamba natafuta kiini. Ndio maana nimetumia mahindi ambayo ni mazima, lakini najali sana uzio joto. Kwa hiyo ninatumia mahindi mabichi kwa ajili ya kupata maziwa. Nimeanogesha tu kidogo, na kutoka hapa ninaweza nikafanya vitu vifuatavyo. Ninaweza nikachuja nikapata maziwa kabisa halisi unayoyafahamu, na nikawa nimetoa zile nyuzinyuzi. Kwa hiyo kwa sababu leo ninatamani nipate maziwa kabisa, nitaichuja. Na kutoka hapo kwenye hayo maziwa tutakwenda kwenye hatua nyingine. Na hapa ndani kwa mimi kufanya hivyo nitakuwa nimepata si maziwa tu peke yake, lakini nimepata vile vyote tulivyosema ambavyo vinapatikana katika mbegu. Kiini chake kipo, tuna jamii ya karanga, tuna zile antioxidants, tuna zile phytochemicals, tuna zile essential oils. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia hapa hatujakitaja, yale madini yote tuko nayo. Cha msingi kikubwa sana ni enzyme. Unapotengeneza haya maziwa, usitengeneze kama tulivyozoea kutengeneza nazi zetu za kupikia, ukayakamua na mikono na nini. Yaani unaweza hata anayeona unamtengenezea asifurahi. Kwa hiyo nitaacha kama ilivyo, alafu ninaweza kutoka katika hatua hii hapa, ninataka kuirudisha hapa. Ninaweza nikaiweka kwenye glass kwa ajili tu ya kukuonyesha ili uone kwamba hakika ni maziwa. Lakini natamani nifanye kitu cha ziada kutoka kwenye haya maziwa, niendelee mbele nikutengenezee chakula utakachokula kama chakula kutoka kwenye mahindi mabichi.
Hapa niko na embe, nitaweka embe. Hapa niko na mboga za majani, nitaweka mboga za majani kidogo. Wewe tumia ubunifu wako. Usinitafute au ukanipigia simu kuniambia pale ulifanya nini. Usikariri. Unaweza ukaweka avocado, unaweza ukaweka kitu chochote ambacho wewe kwako unaona unaweza, kwa sababu hiki ni chakula. Kwa mfano, unaweza ukaamua kuweka kiazi kitamu, na unapofanya hivyo ni kwamba tayari uko na maziwa, lakini kando ya yale maziwa unavyo vile vitu muhimu ambavyo mwili wako ungehitaji. Narudishia tu yale maziwa mengine. Unaona ni maziwa kabisa na yatakuwa na ile ladha. Na ngoja nikuhakikishie kitu kimoja. Hiki ambacho nakitengeneza sasa hivi ni kina vitu bora zaidi kuliko chakula kilichokobolewa, kuliko mandazi ambayo tungekula asubuhi na chapati. Huyu anayekula hii na yule aliyekunywa chai na mandazi, huyu atakuwa amepata zaidi. Ni maamuzi yako tu kwamba ujifunze, na ni maamuzi yako tu kwamba tuwe na afya njema. Na unapofanya kitu cha namna hii, huyu mgeni nisiyemfahamu ambaye yuko mahali fulani kati yenu, ninaomba nimkaribishe akijisikia kama yeye atakuwa ni mgeni wangu leo, akiwa tu na mpango kwamba kuna kitu kitakachomsaidia leo alichokisoma. Karibu wewe ambaye unafikiri unaweza ukawa mgeni wangu, na mimi nitakuwa ninaendelea na somo. Leo niko Kondeni. Karibu sana kwa hatua za uhakika. Karibu. Hizi ni fursa na usicheze na fursa. Karibu, na hii ni zawadi yako. Na karibu sana. Hapa tulishaomba kwa kila kitu ni sawa.
Nechacare East Africa.
Onja, nataka kuona kama kinanyweka.
Nechacare East Africa. Matibabu halisi kwa mtindo wa maisha, matibabu halisi pasipo dawa.